Neema yako yanitosha, neema yako yanitosha. Nijalie unyenyekevu, e Bwana wangu, niondolee kiburi, e Bwana wangu. Sasa nipe moyo wa saburi, e Bwana wangu. Moyo wa saburi ukufanya kuvumilia katika mambo yote. Moyo wa saburi ukutofautisha na watu wengine ambao hawana ndani yao moyo wa saburi. Tamani sana Mungu ndani yako aweke moyo wa saburi. Mungu anawapenda wale watu waliokubali kuvumilia. Mungu huwapenda wale watu ambao wana utulivu. Mungu huwapenda wale watu wasiokata tamaa. Wacha nikumbushe kwa mtu mmoja alikuwa anaitwa Ayubu. Ayubu ni icon ya mtu aliyekuwa na moyo wa saburi. Lakini Yesu mwenyewe ni icon ya mtu ambaye ndani yake kulikuwa kuna moyo wa saburi. Nimekwambia moyo wa saburi ni utulivu, lakini moyo wa saburi ni uvumilivu, na moyo wa saburi umfanya mtu kuwa na subira ya kusubiri yale mambo yote ambayo Bwana alikuwa amemwahidi kwenye maisha yake. Ni mangapi ambayo Mungu amekuahidi kwenye maisha yako? Mungu ajibu kila maombi, lakini Mungu hujibu katika hali ya uvumilivu. Jesus.
Amina.
Tumekuwa ni waombaji wazuri sana. Sema amina. Tumekuwa ni waombaji wazuri sana, lakini katika kuomba kwetu hatuna hali ya uvumilivu ndani yetu. Maombi unayoyaomba hayawezi kujibiwa tu from nowhere.